Mfuatiliaji wa Nono TV, I go by the name Nono, na leo niko hapa kukupa zile trending za huko mtandaoni. Na leo bana niko na mwendelezo wa stori yangu inayomuhusu mwanadada kutoka pale Usafini Zuchu, ambapo bana niliwaambia kwamba Zuchu ni kama ameonekana kuchukizwa na kitendo cha baadhi ya wafanyakazi ya Wasafi kumfanya kama content pale Usafini, kuongelea mahusiano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, kumfanya aonekane ni kama anaitaka ndoa sana na Diamond Platnumz. Sasa bana Zuchu bana leo huko Instagram ametoa barua ya wazi au ameyatoa ya moyoni, ambapo kupitia page yake Zuchu amesema hivi: Diamond Platnumz, kwako kiongozi, kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya ya mwili na akili. Lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai, ni jambo kubwa na laheri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekeza, lakini nauliza, je, ni haki hiko kutumika kama silaha pia? Au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi? Nasibu, familia yako wana baya langu lipi ambalo wanaona ni haki wao hata wakiwa na mahojiano yao binafsi kutokuweka stara ya mambo yangu, na huwa wanahakikisha hawakuharibii wewe bali mimi. Nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria na kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo hakimu wa mwisho. Asanteni na shukuru kwa kuendelea kunibul na kunihalas. Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kutengenezwa content za kusudio la kunivunjia heshima na kuniumiza na kuharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na najua pia ni mwanamuziki. Sijawahi kuona media yoyote inaniharas kama ambavyo media ya taasisi yenu mmekuwa mkifanya. Sina cha kuwafanya kikubwa, nyinyi ni wenye nguvu na mimi namshtakia mwenye ukuu na utukufu zaidi yangu na ninayemwamini zaidi, Mwenyezi Mungu. Asanteni sana na shukuru. Hii ni barua ya wazi kwenda kwake Diamond Platnumz ambaye ameiandika msanii wake Zuchu. Saa hii ni kufuatana na interview ambayo imefanyika leo pale Mashamshamu ambayo ameifanya Juma Lokole pamoja na hosti wenzake. Sasa bana ni Zuchu ni amefikia ukingoni na anaenda mahakamani rasmi. Tuendelee kuona ni kipi kitaendelea au ni kipi kitafanyika au ni kipi atakifanya mwanadada Zuchu. Usikose kusubscribe hapa Nono TV, kulike, kucomment na kushare. Sina la ziada mpaka wakati mwingine. Bye bye.